Katika comment section zetu kuna mmoja anaitwa Osman Muhidin anaelekeza swali kwa ndugu yetu Alamin. Anauliza kwa sheria gani Alamin mnaweza kuzuia? Kenya is a democracy nation, si kila kitu iko na rule.
Maskini namhurumia jambo moja, huyo haelewi labda.
Naam.
Namuona hapa pia maneno yake ni makali, lakini simtukulii. Labda huenda ikawa ni mmoja wale wanaouza katika ile slush.
Naam.
Sasa ana utungu kwamba sisi huenda tukamkazia riziki yake. Simtukulii, labda ana utungu, lakini wacha tutamjibu vile inavyostahiki kujibiwa kwenye nini.
Naam.
Bro, ile ni pedestrian. Nataka yeye atambue ile ni pedestrian.
Naam. Pedestrian.
Hakuna sehemu katika taifa la Kenya linasema barabara ya mtu kutembea ifanyiwe biashara.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sheria ambayo tutakayoitumia katika sekta ya biashara inasema ukakodishe mlango.
Naam.
Katika sekta ya biashara inasema uwe na ile yaitwaje, jina limenitoka, ile ya KRA.
Naam.
Katika sekta
License. Na license.
kuna mwanzo ile ya KRA, kuna license.
Aha.
Ushanipata? Kuna ile ipitisho kwamba chakula chako kiko sawa ama la. Kwa hivyo tukianza masala ya sheria, kuna leseni karibu 5 pale, kuna paka ya tourism, tutaweza kuziulizia wanazo.
Naam. Hawana. Ni unakodisha kibanda pale, unakodisha kibanda.
Ndio hiyo utakodisha, hautakodisha. Kuna vitu vingi wanavikwepa mwanzo vya kisheria. Hilo ni la kwanza, lakini la muhimu kuliko yote, hivi KRA county nani wanaweza kasamea wakajua watu watafuta riziki ndani ya 30 days, sawa. La muhimu ambalo linaloweza sisi tukazuia pale ni ile ni pedestrian.
Naam.
Ile pale kuna zile kabro za redi zimewekwa kuanzia pale baada ya Tarbush, kuanzia Tarbush pale mpaka yale maduka yaliyoko Baluchi pale, mpaka yale maduka yaliyoko Baluchi, ile ni pedestrian.
Naam. Naam. Baluchi.
Kwa hivyo tayari tu hivi sasa hivi wakatokeza tu watu wawili ama mmoja tu akaenda akafile petition, tunamwambia ndo atambue, akaenda akafile petition kusu county wameruhusu pedestrian ifanywe biashara, tayari county itabidi waje wazuie.
Naam. Petition. Tayeb.
Sijui kama nielewa.
Nimekufahamu.
Na aeleze koti twadhulumiwa sisi, yatulazimisha tuingie katika barabara, and it's not fair sisi wakati twatembea tuingie katika barabara kwa sababu hii sehemu ya pedestrian kuna watu wameweka vibanda vyao.
Naam.
Ana lingine la kujibu zaidi ya hapo?
Natumai atakuwa ashaelewa zaidi.
Maana wakati huo hata huo magari hayapiti
Naam. Ni ngumu kupita, kuna msongamano.
kabisa, magari wa ile barabara ifungika kabisa, hata ukiwa una mahali wenda you can't use that road, which is
Naam.
Yeye labda jambo ambalo hajatuelewa sisi,
very wrong.
Naam.
twarudia tena, asibabaike. Sisi hatuna shida na wafanyabiashara, sisi tuna shida na mabanati kwa mambo wanayoyafanya.
Naam.
Sisi tuna shida na mabanati zetu. Hilo ndo nataka litie akilini.
Wala hatutaki kustopisha biashara hii, tutaka waendelee na wazidi kuthrive kwenye biashara, lakini muhimu maadili yazingatiwe. Huo ndo muhimu.
Alafu bila shaka la ziada, ikiwa ule munkar utakuwa bado waendelea na twauona, ndio tutachukua hii hatua
Naam. Naam. Naam.
Yes.
ya kuweza kwenda kusema tunataka haki yetu ya barabara. Ikiwa hatutoeleweka tukisema tunataka haki yetu ya barabara, ndio tutatumia hatua ya koti kuiambia koti kwamba kaunti imeruhusu manispaa.
Naam. Naam.
Sisi hatuna ubaya na kaunti, hatuna ubaya na yoyote. Sisi ambao tuko nao ubaya nao ni kwamba Ramadhani iheshimiwe. Itakuwa si sawa kuwe kutafanyika munkar, mashehe, community sote tuwe kimya
Tayeb.
In the name of Ramadan.
ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati sisi hatuwafiki hata peni kwa munkar unavyofanywa Zanzibar, lakini wameziheshimu hizi siku 30. Kule ile unajua wamfika grade, si tunaona utembea paka na zile bikini chupi zile kwenye nini, lakini wakaona sisi hapa tukiata huu shenzi uendelee, hapa tutadili na Mungu.
Naam.
Na sisi hivi sasa hivi pia wallahi tusipozungumza sisi pia tutadili na Mungu. Na kama vile tulivyoanza mwanzo tulivyozungumza, kama shekhe pia alivyosema, hata kama mfano hayatotatulika, lakini itambulike kwamba kulikuwa na watu walijitokeza wakazungumza.
Naam.
Na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inshallah, haimaanishi, nataka pia watu watambue kwamba hatutaingilia munkar mwingine. Sisi tumeamua tunataka hii iendelee.
Naam.
Tukimaliza Ramadhani tutaangalia munkari mingine inayoendelea, masuala ya marungi, mogoka, masala ya unga.
Huu madawa ya kulevya haya yanao ninio, kama tunavyosema, hata kama yasipotatulika, lakini angalau tutakuja kuzungumza masuala ya LGBTQ. Mabarobaro wetu waliojiingiza kwenye uhanithi, lazima tutakuja kukemea, maana kuna watu watasema haya hamuyaoni. No, tutayaona kila kitu, lakini ni step by step. Sasa hivi jambo lilioko ni la hizi siku 30.
Naam.
Tumesema sisi hatuingilii biashara. Wewe unataka kufanya biashara, fanya biashara yako. Sisi letu kubwa ni wazazi tudili nao kuhusiana na swala zima, lazima wa kontroli mabanati zao. Ni nasaha tutafikisha, wamekubali ahla na sala, wamekataa ahla na sala. Na ikishafika sehemu ambapo tumeona kwamba haizuiliki, ndio sasa pale tutaweza kukusanya jamii, tukusanye na mashehe, tuelekee direct moja kwa moja mpaka kwa governor.
Naam.
Tuambie kama wataka kufanya slash, fanya hivi, komboa mlango. Ukishakomboa mlango pale kisheria hakuna atakayekuuliza. Lakini hii tuambie sisi tunataka kutumia ile barabara, tunataka kwenda kuswali msikiti Mbaruku, tunataka kwenda kuswali Baluchi, tunataka kuitumia ile barabara. Ni haki yetu sisi, barabara ya pedestrian. Tukiona mtu yoyote atako governor yotunyima haki zetu. Hatujafika huko, lakini ikiwa halitobadilika, hakutokuwa na nidhamu,
Naam.
naona tutaelekea huko.